Bismillahi rahmani rahim. Mtukufu mtazamaji, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia neema ya afya na uhai, na tunamwombea rehma na amani kiongozi wa dini yetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kusema kweli, madhumuni makubwa ni kukupeni taarifa Waislamu wote wa mkoa wa Kigoma kwamba hivi karibuni tutakuwa na ugeni mkubwa kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam, ambao ni ujumbe uliotumwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kuja kuzungukia mkoa wetu. Watakuwa na mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba watakuwa na kikao na viongozi wa baraza. Ziara yao itakuwa ya siku 3, tarehe 22, 23 na 24. Kwa hiyo kutakuwa na vikao vitakavyofanyika vya viongozi wa baraza wote kwa pamoja, lakini pia tutakuwa na vikao na Waislamu kwa ujumla wa mkoa wetu wa Kigoma kutoka maeneo yote. Na mimi hapa ningependa kusisitiza kwamba tungependa kuhakikisha kwamba kila kiongozi, shekhe wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, makatibu, wajumbe wa mabaraza. Unaona kama tulivyo hapa viongozi wa BAKWATA wote tupo. Mwenyekiti wetu yupo na katibu wetu msaidizi yupo, katibu wa mkoa ana dharura kidogo, na mimi mwenyewe nipo. Ni kuonyesha umuhimu wa hili jambo kwamba ni jambo ambalo lazima tulifanye kwa sababu lina maslahi ya dini yetu sisi. Tunahitaji watu kujua hasa mambo yetu ya dini muhimu yanayotakiwa kuzungumzwa katika nyakati hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe wote tushirikiane katika tukio hili kubwa, kwa sababu kusema kweli ni jambo linalotuhusu sote kwa pamoja, na kutakuwa na mambo mengi yatakayozungumzwa yenye faida kuhusu dini yetu. Kwa hiyo nia yangu ni kuwaambia kwamba sisi upande wetu tumejitayarisha kuwapokea viongozi hawa, na ninyi mtuunge mkono Waislamu wote kwa ujumla wenu, kwamba viongozi hao ni wa kwetu, na tumekuwa na tabia ya ukarimu katika mkoa wetu. Wanapokuja viongozi basi huwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo kuanzia kufika kwao mpaka kuishi kwao hapa kwa muda wa siku 3, inshallah Mwenyezi Mungu atupe wepesi, tukae tuwasikilize, wanatuletea mambo mengi ya faida. Na akishaondoka hapa watakwenda mkoa mwingine, tutawashindikiza katika safari yao hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, atufanye wote tuwe pamoja na tushirikiane. Karibuni nyote. Taarifa zitatolewa kwa pamoja kutoka kwenye ofisi yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.